Kwamba ni siku 10 zimepita tangu mwanaharakati Nicholas Oyoo na mwenzake Bob Njagi kutekwa nyara wakiwa nchini Uganda.
Wawili hao walikuwa wameenda kumuunga mgombea mpinzani wa Rais Yoweri Museveni, Bobi Wine, katika kampeni zake, lakini wakatekwa kwa nguvu na kufungiwa kwenye gari lisilojulikana.
Familia ya Nicholas ikiwa na maumivu makali sasa inadai majibu.
Inaomba serikali ya Kenya na Uganda kuchukua hatua za haraka ili kuhakikisha kuwa Nicholas na Bob wanarudi nyumbani salama salmin.
Taarifa yake Ashley Atieno ambayo imetiwa sauti na nani?
Na Frida Mwaka.
Ndani ya nyumba hii, redio na televisheni zimezimwa, wote wameketi kimya. Zimekuwa siku 10 za kusubiri, siku 10 za maombi, siku 10 bila habari, yaani siku 10 tangu Nicholas Oyoo atoweke nchini Uganda. Mamake Roslyn Ochieng anakumbuka siku hiyo vyema. Nicholas alikuwa ameondoka kuelekea Kampala. Siku 2 baadaye alimsikia kwa mara ya mwisho, sio kwenye simu, bali kupitia taarifa ya habari.
I was so early. By 7, my supper was ready and I was on the table starting to eat. Then the news headline was Nicholas and Bob have been abducted in Uganda. I even saw that petrol station when the media showed it, where they were being abducted.
Nicholas alisafiri hadi Uganda kumuunga mkono Bobi Wine katika kampeni zake za urais. Tarehe 2 Oktoba, mashahidi wanasema gari lake liliharibika katika kituo cha mafuta. Dakika chache baadaye, wanaume waliokuwa wamevalia kiraia walivamia eneo hilo, wakamkamata yeye na Bob Njagi na kuwabeba hobela hobela hadi kwa gari lisilotambulika.
Then I was watching news on TV when
Katika juhudi zao za kupata msaada, familia ya Nicholas ilikutana na viongozi wa serikali ya Kenya. Lakini kila jitihada ya kutafuta msaada inakutana na ukimya mkubwa. Ripoti rasmi zimepelekwa, lakini hadi sasa hakuna jibu.
It's been a few days now. We've not received feedback from him. We've not received feedback from any ministry or any government body. We are still waiting for that. The silence is deafening.
Nicholas hakuwa tu mwanaharakati, alikuwa mlezi wa mama yake na sauti ya haki. Dada yake Beatrice anasema familia imevunjika moyo kabisa.
It's been over almost 2 weeks now, short of 2 weeks. We are very distraught, and we are kindly appealing and pleading to the government of Kenya in collaboration with the government of Uganda to return my brother.
When they went to Uganda, they were only supporting their friend because he went to school there. I think they are friends with Bobi Wine. They are friends. So they only went to support their friend. They did not commit any crime.
Tumaini lao sasa limebaki kwa simu, ujumbe au hata sauti, ishara yoyote kwamba Nicholas bado yu hai.
People know us might think we are trying to